Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuwa mwema kwetu na tunayo kila sababu ya kumshangilia yeye na kumtukuza kwa upendo wake na uaminifu wake mwingi maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe mkaribishe jirani yako wa kushoto na kulia, mwambie karibu kwenye maombi. Mwambie ninakuombea upate jambo jipya. Mungu akufanyie jambo jipya katika jina la Yesu. Haleluya. Hayo, pigie Yesu makofi tena mengi mengi. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wake Mwalimu Eliamini Mchome kwa jinsi ambavyo Mungu amemtumia kwa kipindi cha kwanza cha maombi na kushughulikia zile ajenda ambazo jana tumejifunza. Ni imani yangu ya kwamba umebarikiwa, na nimekuwa nafundisha kwa siku mbili tatu hapa, na muda sio mrefu tutaanza kufanya mchakato wa maombi hapa na maombezi. Ninaamini ya kwamba hakuna mapepo wala nguvu za giza ambazo zitazuia jambo jipya lisizaliwe kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu atafanya kwenye maombi haya ambacho utasimulia ya kwamba kwa kweli nilikuwa nikisikia habari kwa kusikia, lakini sasa nimeziona kwa macho. Kuna vitu vikubwa Mungu atavifanya hapa na macho yako yatashangaa kabisa. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana ambaye ametupa neema na kibali na upendeleo mkubwa kuwa na maombi haya ya siku 9. Na leo ikiwa ni siku yetu ya pili, ya tatu kati ya zile siku 9 ambazo Mungu ametupa. Ni imani yetu kwamba tutaendelea kumsikia Mungu tena akisema pamoja na maisha yetu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako na upendo wako. Asante kwa ajili ya wakati huu tena. Tunaomba mkono wako wenye nguvu uwe juu yetu na ujifunue kutusaidia. Ulitume neno lako la uzima kwa ajili yetu. Unijalie na mimi mtumishi wako kuzinena siri za ufalme wako sawasawa na uaminifu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba. Amen. Somo ambalo Mungu ametupa ina kichwa kilichosema uwezo wa Mungu katika kufanya jambo jipya lenye utukufu mpya. Uwezo wa Mungu katika kufanya jambo jipya lenye utukufu mpya. Lenye utukufu mpya. Na nikazungumza juu ya kumwamini Mungu sana katika uwezo au katika kufanya jambo jipya, na hasa lile la kwanza linapokuwa limeharibika au limeondoka. Na nikazungumza muktadha kwa ufupi tu wa kitabu hiki cha Nabii Hagai, kwa jinsi ambavyo kimeandikwa na aliyekiandika na kusudi la kukiandika. Nikasema kwamba kitabu cha Nabii Hagai kimo ndani ya kitabu cha Nabii Ezra. Kitabu cha Nabii Hagai kiliandikwa wakati wa Ezra, wakati ambapo taifa la Israeli linatoka Ashuru au Babeli kurudi Yerusalemu ili kuja kujenga nyumba ya Bwana kwa amri ya Mfalme Koreshi kwa wana wa Israeli. Na nikazungumza mara baada ya kuwa wamekutana na upinzani mkubwa, neno la Mungu kupitia kinywa cha Nabii Hagai na Nabii Ezra, neno na Nabii Zakaria ilikuja ili kuwatia moyo wana wa Israeli kuendelea mbele kufanya kile ambacho walipaswa kukifanya. Na Mungu aliwatumia Hagai pamoja na Ezra na Zakaria zamani ili kuwatia moyo wana wa Israeli ambao walikuwa wamechoka, wamekata tamaa kufanya kazi ya kujenga nyumba ya Bwana Yerusalemu, na wakaenda kujenga nyumba zao wenyewe na kuziwekea mapambo mazuri na kustarehe ndani yake. Lakini unabii wa Hagai unawafanya kutoka kwenye nyumba zao na kwenda kukata miti na kurudi kujenga tena nyumba ya Bwana ambayo ilikuwa imeharibiwa kabisa. Na baada ya kuanza kujenga, Mungu aliwaambia kwamba nyumba hii mnayoijenga sasa utukufu wake utakuwa mkuu kuliko ile nyumba ya kwanza ambayo iliharibika. Na nikakwambia kwamba Mungu anao uwezo wa kufanya jambo jipya lenye utukufu mpya kuliko ile wa kwanza. Jambo lako la kwanza linapoharibika, Mungu anaweza kufanya jambo jipya tena katika jina la Yesu. Haleluya. Na nikazungumza mambo kadhaa jana, mambo ya kuzingatia, na leo nataka niendelee mbele kidogo kutazama juu ya mambo hayo. Nikasema Mambo ambayo unapaswa kuzingatia unapotarajia jambo jipya lenye utukufu mpya. Jambo la kwanza, usiogope. Usiogope. Na ndilo neno ambalo Mungu anawaambia Zerubabeli pamoja na Yoshua. Zerubabeli akiwa liwali, akiwa kiongozi, lakini pia Yoshua akiwa kuhani mkuu, wanaambiwa wasiogope. Nikasema usiogope, uwe hodari na jasiri. Usiogope, uwe hodari na uwe jasiri. Kwa nini usiogope? Ni kwa sababu hakuna jambo jipya linalokuja bila vitisho au maumivu. Hakuna jambo jipya ambalo linakuja bila vitisho. Kama kuna jambo jipya Mungu anataka kulifanya kwenye maisha yako, uwe na uhakika linaweza kuambatana na vitisho vikali kiasi kwamba ukasikia ubaridi, ukasikia uoga wa kuendelea kuchakata lile jambo na jambo lako lisiweze kufanyika. Lakini neno la pili kasema, fanya kazi, timiza wajibu wako. Fanya kazi na timiza wajibu wako. Unapofanya kazi, unapotimiza wajibu wako, ndivyo ambavyo unalitabiri au unalisogeza jambo jipya liweze kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya kazi kwa bidii, unapojituma, ndivyo ambavyo unasogeza jambo jipya liweze kuzaliwa. Usikubali kukata tamaa wala kukatishwa tamaa na kitu chochote, maana katika kutimiza wajibu wako ndimo kutatokeaga jambo jipya. Tumekuwa na watu wengi sana ambao wanatamani kuyaona majira mapya kwenye maisha yao, lakini kuna vitu vinawakatisha tamaa, wanaacha kufanya kazi. Unataka kuona majira mapya, unataka kuona jambo jipya kwenye ndoa yako mama, endelea kutimiza wajibu wako kwenye ndoa. Haijalishi kuna mawimbi makali namna gani, kuna mawimbi makali ndani yako namna gani. Yule kwa simuona mchungaji, kwa nimeona nikafurahi. Haijalishi unapita wakati mgumu namna gani, lakini ukinapoendelea kutimiza wajibu wako ndivyo ambavyo unalivuta lile jambo jipya liweze kuzaliwa kwenye maisha yako. Watu wengi wameamua kuacha kutimiza wajibu kwa sababu ya mambo fulani kwenye familia au kwenye ndoa, na kwa sababu hiyo wamejizuilia kuzaliwa kwa jambo jipya kwenye familia zao. Sababu Mungu anataka kweli alete pendo jipya, divai mpya, lakini sasa kale kachai karangi na tangawizi na mdalasini ulikuwa unakapiga zamani, sasa haukapiki tena. Yale makorombwezo ambayo ulikuwa unakaanga senene na makorombwezo mpaka na tangawizi na nini unaweka mle, hauweki tena. Sasa unapika senene, unakaanga senene kama maharage. Yaani kuna kitu umekipunguza. Ni kweli unaweza kuwa unapita wakati mgumu sana kwenye familia, kwenye ndoa yako, na unatamani jambo jipya lizaliwe, lakini kwa kweli umeacha kutimiza wajibu wako. Yaani sasa hivi nguo za shambani ndio hizo unauza kwa sebuleni, hizo mpaka na chumbani hizo hizo. Mwangalie jirani yako soma, mwambie changamka, ukizubaa na kulalia. Oh, yo, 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 yo. Yaani timiza wajibu wako. Unahitaji jambo jipya lizaliwe. Haliwezi kuzaliwa iwapo utaacha kutimiza wajibu wako. Mungu anawaambia Zerubabeli na Yoshua, fanyeni kazi, nendeni mkafanye kazi, kwa maana nitafanya jambo jipya. Utukufu wa pili wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Lakini kabla utukufu wa pili haujaja, fanyeni kazi. Utukufu wa pili hauwezi kuja kama hamjafanya kazi. Timizeni wajibu wenu, msiogope vitisho, msikatishwe tamaa. Songa mbele kufanya wajibu wenu, tekeleza wajibu wako. Bwana Yesu asifiwe. Nisikie mtumishi wa Mungu, kuna utukufu wa pili ambao huwa unazaliwa kwa machozi. Kuna utukufu wa pili ambao hauzaliwi kwa kicheko. No, unazaliwa ukiwa unalia. Yaani unafanya kazi huku unalia, lakini katika kulia ndio kunazaa jambo jipya.
Mnakumbuka wakati wana wa Israeli wako utumwani, Farao akatangaza kuwaua watoto wa kiume wote. Tangazo likaenea na akaweka marufuku kabisa. Unajua, si kwamba hawakufa, walikufa watoto wengi sana. Na namna ambazo walikufa, kuna ambao walifia leba, lakini kuna wengine walitupwa kwenye mto Nile. Walikuwa wanakusanywa vijijini, wanapakiwa, wanakwenda kutupwa kwenye mto Nile. Walikufa watoto wengi sana. Lakini katika marufuku hiyo ya kutokuzaa, mama yake na Musa, binti mmoja wa ukoo wa Lawi, akabeba mimba katikati ya katazo. Ni namna gani watatoka kwenye utumwa kama wataacha kuzaa? Pamoja na kwamba waambiwa wasizae, lakini atakayewasaidia kutoka utumwani ni nani kama watasema waache kuzaa? Kama wataendelea kutumia njiti na pitu. Eti kwa sababu Farao amesema wakizaliwa watakufa. Mama mwenye ujasiri akaibeba mimba katikati ya hatari. Unajua mimba ya yule mama usifikiri kweli ya mchezo. Ni mimba ambayo inamliza usiku kucha. Anawaza hivi, nikimzaa mtoto wa kiume ni nini kinatokea? Na bahati nzuri anamzaa mtoto anagundua kwamba ni mwanaume. Na unajua kabisa kwamba kuna upanga unamuinda upite kwenye shingo yake. Nini kilitokea kule? Yule mama aliamua kwenda porini kumficha mwana miezi mitatu. Ameacha mume wake, ameacha watoto wake wengine, ameamua kuhamia porini ili kulea mwanawe asiuawe. Bwana Yesu asifiwe. Anatimiza wajibu wake kwa sababu ana shauku, ana kiu ya kuona majira mapya, ana kiu ya kuona wakati wa uhuru, anatamani kuona ukombozi. Ukombozi hautakuja kwa furaha, lazima kuna watu wakubali kuingia gharama kuzaa katikati ya marufuku. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu ambao wakikutana na nyakati ngumu, wanachokifanya wanaacha kutimiza wajibu wao. Wana wa Israeli walipokuwa wameenda utumwani Babeli, kuna ambao walikataa. Ni Zaburi ya 100 na ngapi? Nitafute mtumishi. Inasema tulipotundika tukavitundika vinubi vyetu. Wakawaambia tuimbieni wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua walifika mahali mateso yalipokuwa makali, wale waliokuwa wanawatumikisha wakawaambia tuimbieni zile nyimbo ambazo mlikuwa mnaimba kule Sayuni. Yakajibu akasema, mtaimbaje wimbo wa sifa katika nchi ya utumwa? Sikia, walipokuwa wakiimbaga nyimbo wa sifa, upako na nguvu za Mungu zilikuwa zinashuka. Nyimbo zilikuwa ni silaha zao. Lakini walipokwenda Babeli, walipofika utumwani, wakavitundika vinubi vyao. Wakaacha kuimba, wakatundika vinubi vyao. Hebu sema wakatundika vinubi vyao. Usitundike vinubi kwenye nchi ya utumwa, sababu vinubi ndivyo vinaweza kukukomboa kwenye nchi ya utumwa. Mia ngapi?
137
137. Anasema hebu soma cha mtumishi wa Mungu.
kuanzia mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
Kando ya mito ya Babeli
Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi,
tukalia tulipoikumbuka
tukalia tulipokumbuka Sayuni.
Sayuni, katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu,
Katika miti tulitundika vinubi vyetu katikati ya miti. Ndipo akatuambia, maana huko walituchukua mateka, walitaka tuwaimbie,
maana huko mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha.
na waliotuonea walitaka furaha.
Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni.
Yakawambia tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Ushajua kitu limekuteka, limekukamata, limekufunga. Hapo nakwambia hebu imba, hebu imba, hebu imba wimbo wa sifa, tuimbe. Alafu anakucheka sasa, anakuangalia. Tuimbie wimbo wa sifa. Huku ukizunguka unakuwa na kiboko wa! Yamewateka nyara, yanawatumikisha, alafu yanasema tuimbieni nyimbo za sifa. Kwa sababu ya mateso wao wakatundika vinubi. Walipotundika vinubi, mateso yalizidi. Bwana Yesu asifiwe. Katika nchi ya utumwa usiache kutimiza wajibu wako. Kuna watu wakipita mahali pagumu wanaacha kuomba, wanatundika vinubi. Ndoa ikiwa na changamoto wanatundika vinubi. Biblia inawekwa pale, ukiwa mpendwa, tukuoni fellowship, watu maombi, Uache kutimiza wajibu wako mbele za Bwana. Ndicho kilimtokea Petro kwenye kitabu cha Matendo 12. Alipokamatwa akatandikwa viboko, ngoma, amefungwa miguu na mikono, akalala usingizi gerezani. Akalala usingizi gerezani. Petro mwamba ambaye tuliambiwa ndio umepewa ufunguo, amepigwa, amefungwa, mateso ya gerezani yakamfanya Petro alale. Sivyo ilivyokuwa kwa Paulo na Sila. Paulo na Sila walipokamatwa, wakawekwa gerezani, wakafungwa gerezani, wamefungwa minyororo, lakini katikati ya minyororo wanamwimbia Mungu nyimbo za sifa. Katikati ya minyororo bado wanaomba. Unajua ngoma zinaimba tu, ameniona, ameniona, huku imefungwa mikono, imefungwa na miguu, lakini bado wanamwimbia Bwana. Oh, usitundike kinubi katikati ya mateso. Hakikisha unatimiza wajibu wako. Kuna vitu ambavyo havitazaliwa kwa furaha, ni utavizaa na vitatokea katikati ya uchungu na maumivu. Katikati ya kumwomba Mungu na kuimba nyimbo za kusifu, Biblia inasema ya kwamba kulisikika tetemeko usiku wa manane, hata misingi ya gereza ikatikisika, na vile vifungo vya mikononi mwao vikawachilia, vifungo vya miguuni vikaondoka, milango ya gereza ikafunguka. Ni nani amevifungua sijui, lakini najua ni Bwana wa majeshi alishuka mwenyewe, akaifungua ile minyororo, akayafungua ile malango, akazikata zile pingu. Walipomwimbia nyimbo za kusifu, walipoimba wakaomba, mbingu ziliwasikia. Unajua kuna maombi Mungu huwa anayasikia, sio maombi ya kwenye air condition, ni maombi ya ndani ya gereza. Inampenda mtu mmoja anaitwa Yona mwana wa Amitai. Yeye ndani ya tumbo la samaki hakuacha kuomba, japokuwa alimpenda Mungu akamezwa na samaki, lakini ndani ya tumbo la samaki alikuwa akiomba. Usiache timiza wajibu wako unapopita katikati ya mateso, usiache timiza wajibu wako. Nasema omba ukiwa unacheka, omba pia ukiwa unalia, omba ukiwa unapendwa, omba pia ukiwa umekataliwa. Nakwambia timiza wajibu wako. Katikati ya huo wajibu wako kuna majira mapya yatatokea, na utukufu wa pili wa nyumba hiyo utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Watu watashangaa imekuwaje, hawakujua kumbe ndani ya tumbo la samaki kuna mwamba alikuwa anaomba. Hawakujua kwamba kumbe ndani ya gereza kuna mwamba alikuwa bado anaimba. Wako wapi hapa wanaonielewa? Changamoto isikufanye ukalala, changamoto isikufanye ukatundika kinubi chako katikati ya nchi ya utumwa. Piga zeze na kinubi. Haleluya! Piga makofi kwa Yesu kama unanielewa sasa. Fanya kazi, timiza wajibu wako. Tikisa jirani yako, jirani, usitundike kinubi. Mwambie tena, usitundike kinubi katika nchi ya utumwa. Tunaimbaga hata katikati ya kukataliwa. Oh, mimi bwana siku hizi yani kwa kweli mtumishi, hali yangu ni ngumu sana. Hali ngumu ipi na kufanya unyamaze kuomba? Mtumishi, kwa kweli yani nikwambia nikilala na kimbizwa. Sasa unalala unakimbizwa na manyoka. Unalala kwa nini sasa? Kesha unaomba. Kesha unaomba. Yaani siku hizi nalala ovyo ovyo. Ehe, tena usitale vizuri. Hiyo ndio fursa ya kuomba sasa. Sijui kama unanielewa. Nikilala nasikia wananikalia. Wakikukalia ndio wamekuamsha kuomba. Ukiamka anza kushusha moto, anza kunena, anza kuachilia damu ya Yesu kwenye kila maeneo. Hiyo ndio fursa Mungu amekupa. Kuna wanaologwa bila kuamshwa. Ehe, wako ambao wanalogwa na hawaamki. Yaani analala, anaamka amekufa. Wewe wanakuloga mpaka unaamka usiku unalala kitandani. Alafu unalala tena, wanakuja tena. Wakija tu mara ya kwanza wakikuamsha, hakikisha utukufu unaokuja, walinzi wachawi wanaokuwa walinzi nyumba nje, nyuma nje ya nyumba yako katika jina la Yesu. Piga makofi kwa Yesu kwa leo sasa. Napita mahali pagumu kwa kweli. Umechagua nini? Jirani yako umechagua nini? Kwa nini wasamehe adui zako kiasi hicho? Yaani unamsamehe shetani kiwango hicho? Unaamua kuzila, unaamua kuacha, unamzilia nani?
Tuimbe wimbo wa sifa katika nchi ya ugeni. Tuimbeje sifa? Mwambie jirani, tunaimbaga. Tunaimbaga. Na hakuna kitu kitamu, hakuna upako mzuri kama upako wakati una uchungu. Mimi nakwambia, nime experience maisha yangu kwenye huduma kitu hiki. Watu ambao walijikuta kwenye wakati mgumu sana wa kimaisha, alafu walipoanza kuomba, kuna wakati walikuwa wanashukiwa na Roho Mtakatifu kwa viwango ambavyo hawajawahi kuviona. Mimi nakwambia, yaani wakati una maumivu ndio wakati wingu huwa linakuwa karibu kweli kweli. Na Mungu yupo karibu sana na watu wanaoonewa. Yaani Mungu akishaona kwenye wakati wa wingu la Mungu lipo karibu na wewe kabisa. Haleluya. Anasema niite wakati wa mateso. Yaani unapomwita wakati wa mateso, hayuko mbali kukusikia. Shida yako ni kwamba wakati wa maumivu umeutumia kupumzika. Nakwambia hivi, umejiongezea mzigo mwingine. Timiza wajibu wako mtu wa Mungu. Fanya kazi, usijihurumie. Naongea na mtu hapa, usijihurumie. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Hamjasoma hadi pa maandiko, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ni kawaida kupanda, maombi nayo ni mbegu. Wakati na machozi ni wakati wa kuomba, sio wakati wa kulala. Haleluya. Timiza wajibu wako katika jina la Yesu. Haleluya. Usikate tamaa na wala usiruhusu mtu yoyote akukatishe tamaa. Nisikie hapo. Usikate tamaa wala usiruhusu mtu yoyote akukatishe tamaa. Kwa lugha ya Biblia inasema usiruhusu mtu akupunguzie mwendo, kwa sababu kwenye wakati ambapo unakaribia kuona jambo jipya, kuna vitu vingi huwa vinatokea, kuna mambo mengi huwa yanatokea, kuna ushauri mwingi huwa unakuja kwa lengo la kukatisha tamaa. Na watu wengi wamekata tamaa kwenye wakati ambapo walikuwa wanakaribia kupata wakati mwingine, kupata mpenyo. Wanakata tamaa, wanaamua kuacha. Wanakata tamaa, wanaamua kuahirisha. Kumbe kesho yao iliyo njema ilikuwa karibu nao. Wale mnaopenda kulala mtanielewa vizuri. Hakunaga usingizi mtamu kama wa alfajiri. Hakunaga usingizi mtamu kama wa alfajiri. Na usingizi ambao siku hiyo una appointment tena ya maana. Kwa nini kuna usingizi shetani huwa anauleta? Yaani unaweza kuamka saa 7, saa 8, unageuka tu, unageuka tu, unageuka tu. Ikifika saa 11:30 hivi ndio kanakuja ka usingizi katamu kweli kweli. Kumbe ndio panakaribia kupambazuka. Kuna watu wengi sana wamelala karibu na asubuhi yao. Wakati mwingine kuna vitu vinatokea vinakukatisha tamaa, lakini wakati mwingine kuna vitu vinakuja kama vizuri, lakini kumbe vinakuja kuzuilia kuendelea kung'ang'ania kupata wakati mwema kwako. Usikubali mtu akukatishe tamaa. Usikubali vitu vikukatishe tamaa, hali yoyote kukatisha tamaa. Unaweza ukashangaa anayekukatisha tamaa ni mtu ambaye hukutegemea, ni mtu ambaye ulitumainia kama atakutia moyo. Hata mimi hapa naweza kukatisha tamaa. Nakwambia hata mimi hapa ninaweza kupunguzia moyo. Yesu Kristo alikuwa na rafiki mmoja aitwa Petro. Yesu anakaribia kwenda msalabani ili apate utukufu mpya, akirimiwe jina jipya. Alikuja mwamba mmoja aitwa Simoni Petro, akamwambia, Bwana, huwezi kuteswa wewe, niko tayari kupambana kwa chochote. Akatoa na upanga kabisa. Yesu akamwambia, nenda nyuma yangu shetani. Ungekuwa wewe ungemwambiaje? Petro, I love you my friend, wewe ndio rafiki wa kweli kabisa. Lakini Yesu akamwambia, nenda nyuma yangu. Unajua Petro anajaribu kuonyesha msaada wa kumhurumia Yesu asiende msalabani. Hivi akitokea mtu anayekuhurumia wewe kwenda msalabani utamkemea? Si unampa na soda? Yaani wewe unamwona ndio rafiki yako, sasa rafiki wa kweli anakuja wakati wa shida. Utakuja kushindwa kuingia kwenye wakati wako wa furaha kwa sababu rafiki ni rafiki wa kweli, kumbe amekuja kuzuia kuingia. Kuna mateso mengine lazima uyapitie, kuna vikombe lazima uvinywe kwa sababu imeandikwa kwa ajili yako. Kwa anaweza akaja kama anakuja kukuhurumia, Ili uende kwenye utukufu wako wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hakikisha asiwepo yoyote wa kukukatisha tamaa, wala wewe mwenyewe usijikatie tamaa, usijione duni. Na jambo la kufuata ambalo nimezungumza jana, nataka nikaze leo hapo, ni usipoteze ahadi yako na Mungu. Usipoteze ahadi yako na Mungu. Usipoteze ahadi yako na Mungu. Hilo ni jambo la msingi sana kwenye maisha yako. Hakikisha haupotezi ahadi yako na Mungu. Oh. Usipoteze ahadi yako na Mungu. Narudia mara nyingi hapa. Nasema tena, usipoteze ahadi yako na Mungu. Jambo lolote ambalo Mungu ameliahidi kwenye maisha ya kwako, uwe na uhakika ya kwamba kuna siku litatokea. Lichelewe, likawie, liwahi, lakini uwe na uhakika litakuwa kama alivyosema. Sasa mawimbi yanaweza yakawa mengi, dhoruba inaweza ikawepo, lakini usipoteze ahadi yako na Mungu. Mshike jirani yako begani, mwambie usipoteze ahadi yako na Mungu. Mwambie tena usipoteze ahadi yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nizungumze juu ya ahadi. Juu ya ahadi. Juu ya ahadi. Nataka nizungumze juu ya ahadi. Juu ya ahadi. Jambo la msingi la ni kwamba Mungu anaziheshimu sana ahadi zake. Kwenye Zaburi ya 138 mstari wa pili, Zaburi ya 138 mstari wa pili, andika tu, Mungu anaziheshimu sana ahadi zake. Kwa wewe usizipoteze, sababu yeye anaziheshimu sana ahadi zake. Zaburi ya 138 mstari wa pili anasema, nitasujudu nikikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako. Hebu sema kwa maana. Sasa hii mistari, haya maneno yanayotangulia nyuma yanakuja kwa sababu ya maana hii. Kama unasoma Kiswahili na unajua Kiswahili angalau kile cha darasa la tatu unajua. Anasema hivi, nitasujudu nikikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako. Kwa nini asujudu? Kwa nini alikabili hekalu lake? Kwa nini alishukuru jina lake? Ni kwa sababu amezikuza ahadi zake kuliko jina lake. Daudi anasema ya kwamba Mungu, nitakuabudu, nitakusujudu kwa sababu tu ulilolisema unaliheshimu kuliko jina lako. Yaani umezikuza ahadi zako kuliko jina lako. Mungu amezikuza ahadi zake kuliko jina lako. Kwa ni muhimu sana wewe uziheshimu na uzitunze ahadi zake. Tunza ahadi zake ambazo Mungu amesema kwenye maisha yako, ahadi ambazo ni neno lake alilosema kwako. Tunza hilo. Kwa nini? Haliwezi badilika, haliwezi badilishwa, haliwezi kufutwa, haliwezi ondolewa, limehakikiwa. Alilosema ndivyo itakavyokuwa. Kama Mungu amesema ya kwamba hakutakuwa na tasa, my friend, tunza hilo neno. No matter umri wako umeenda umri namna gani, haijalishi mambo yako ni magumu namna gani, sijui period inaingiliana na nini, haijalishi sio madaktari wanakuambia nini, uvimbe umevimbia kwenye unyongo, umevimbia kwenye nini, haijalishi waganga na matabibu wanasema nini, ili mradi alisema ya kwamba hakutakuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba. Beba hilo, amini ya kwamba aliyesema yeye ni jana, yeye ni leo, yeye ni Usiruhusu changamoto ikupokonye neno. Usiruhusu mawimbi ya kupokonye neno. Tuna kundi la watu ambao wamejitoa kwenye ahadi fulani za kwenye Biblia, wametuachia wachache. Wamejitoa wao, wametuachia wachache. Kwa kuna wachache tunazienjoy. Kwa hiyo kuna wengine wamejitoa, wamezipoteza, wameziacha kwa sababu ya hali walizopitia, wameziacha kwa namna wanavyosikia, wameziacha kwa namna wanavyoona, macho yao, masikio yao, mitazamo yao, majirani zao, watu wa upande wao wanaoambatana nao, wamewaambia hili jambo haliwezekani, acha ujinga wewe. Wameachana ile hali ya Mungu. Ni Mungu ameahidia kweli, lakini wamelikataa kwa sababu watu wanasema. Usipoteze ahadi ya Mungu. Mungu amezikuza ahadi zake kuliko jina lake. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nasema Mungu amezikuza ahadi zake kuliko jina lake. Usiogope. Tikise jirani yako, ambie usiogope. Amezikuza ahadi zake kwamba kuliko jina lake. Alichoahidi atakifanya. Alichoahidi kwako atakifanya. Jambo la msingi, amini. Amini alichoahidi. Amini alichosema. Kama alivyosema na ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu kile cha Hesabu sura ya 23. Hesabu 23 mstari wa 19. Cheni kwa msingi mzuri juu ya ahadi za Mungu, afu tutembee kule mbele kabla sijachemka sawa sawa. Hesabu 23 mstari wa 19. Kitabu cha Hesabu. Mtumishi wa Mungu, ungekuwa na maiki ungenisaidia kwenda haraka. Hesabu 23 mstari wake ule wa 19. Hesabu 23 na ule mstari wa 19. Kitabu cha Hesabu. Oh Jesus. Hesabu 23 mstari wa 19.
Hesabu 23:19. Mungu si mtu aseme uongo,
Mungu si Asumani
aseme uongo,
aseme uongo,
wala si mwanadamu ajute.
wala si Shetani ajute.
Iwapo amesema
Iwapo amesema
hata alitenda.
hatalitenda. Hebu mtikise ninakwambia, Mungu si mwanadamu aseme uongo. Wanasemaga uongo wa Nyambo na Wanyesukuma na Wanyantuzu na Wanyamwezi. Wanyamwezi hapana. Lakini Mungu aliyesemaga Mungu si Asumani, alisemaga hapa. Kwa hiyo akifanya yule mwanadamu alimpa jina akamwita Asumani. Mungu si Asumani aseme uongo. Kwa Mungu kama amesema neno, kama halitatimia, shida sio yeye, ni wewe umeiondosha ile ahadi. Okay, iko hivi, Mungu akikuahidi mchango wa harusi, ukienda anakupa. Kwa ukiona umepungukiwa na yeye kwenye ule mkeka hajachanga, maana yake hujaendea mchango wako. Ni wewe ulimsahau. Ulisahau kama una ahadi hiyo. Ulisahau kama alikuahidia hiyo ahadi, ndio maana hajakupa. Lakini Mungu alichokisema, Bwana amesema ndio, nani akatae? Mungu akisema amesema, akiahidi ameahidi. Sasa nisikie vizuri, unapokuwa kwenye jambo linalohusu maisha yako, unapita kwenye pito la namna fulani, jambo la msingi ni nitakusaidia sana. Nisikilize, itakusaidia sana. Nenda kwenye Biblia, soma Biblia yako, angalia Mungu amesema nini juu ya jambo la kwako. Unasikia vizuri? Una changamoto kwenye huduma, maadui wamekuwa ni wengi. Nenda kwenye Biblia ukasome Mungu amesema nini juu yako. Nilikwambia jana, Isaya 54 13 mpaka 17. Mungu amesema nini pale? Kwamba kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanyaje? Full stop. Ukishakutana na hilo neno, usiangalie wingi wa silaha zao, usiangalie nguvu walizonazo, usiangalie ukubwa wa adui yako. Amini ya kwamba hawatafanikiwa, silaha zao hazitafanikiwa. Beba hilo, hata kama wanakuroga unakula chakula kinanukia mizizi, amini ya kwamba silaha ya uganga haitafanikiwa. Haleluya! Alilolisema amelisema. Kinachofanya la adui linapata nguvu kwako kwa sababu wewe unaidondosha ile ahadi, umeiacha ile ahadi, umeona wewe changa za kuambiwa, changanya na za kwako. Umejifunza chura kiziwi, shauri yako. Beba hii itakusaidia. Amini kile Mungu amesema, usidondoshe hiyo ahadi. Usidondoshe. Ninajaribu kuwekea tu msingi juu ya kitu kinaitwa ahadi za Mungu. Sasa ndani ya ahadi za Mungu ndimo huwa yamo majira mapya yenye utukufu mpya. Ndani ya ahadi za Mungu ndimo huwa yamo majira mapya. Unajua watu wanaweza wakufanyia jambo, adui anaweza akakuzingira majira haya akafikiri ya kwamba amekumaliza, haijui ahadi yako kwa Mungu inasemaje. Kama Mungu amesema atakuinua, hata kama anakuzuia leo, anakutengenezea ushuhuda tu. Kuinuka utainuka tu. Hata kama anakuchafua leo, anakutengenezea ushuhuda tu. Ndio maana kuna watu huwa ninawaangalia, unamwangalia anamwongea mtu, naambia wewe unamtengenezea ushuhuda tu. Huyu mama huwezi kumzuia, ana ahadi yake na Bwana, ana ahadi yake na Yesu. Wewe unayejaribu kupinga, unajiongeza tu kwenye listi ya watu ambao tutawashuhudia baadaye ya kwamba na huyu aliwahi kunizuia, lakini Bwana alinisaidia. Nakwambia wapo ambao unawasema vibaya, lakini hao ni watumishi wa Mungu. Mungu ana mpango nao, unatengeneza ushuhuda wao tu, hauwezi kuwazuia kwa sababu Bwana ana ahadi nao. Na mimi niko hapa jioni ya leo kwa mafuta ya Roho Mtakatifu na kwa upako huu, niko hapa kutangazia kila anayekuzuia anakuongezea ushuhuda. Una ahadi na Bwana. Mungu alilosema kwako lazima litakuwa. Lile ambalo Mungu alikuahidia hakuna atakuzuia. Kila ambacho Jehova alikusudia ukipate, hakuna atakayezuia, hakuna atakayekumeza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Acha nitabirie watu wachache hapa 2026, acha Bwana akatimize ahadi zake kwako. Yawezekana wamekuzuia sana, wametengeneza ushuhuda, lakini ahadi ya Bwana haiwezi badilika. Haibadilishwi na mvua, haibadilishwi na jua, haibadilishwi na wambea, haibadilishwi na watu waongo, haibadilishwi na wanaokuchukia. Oh, asante Yesu asiyeomba ushauri. Yesu haombagi ushauri kwa watu. Hata kama hawakupendi, yeye ana ahadi na wewe. Hata kama wanakukataa, yeye ana ahadi na wewe. Aliloahidi litakuwa, alilotaka litafanyika, hakuna atakayezuia. Haleluya! Tikisa jirani yako, mwambie Bwana atafanya kama alivyosema. Hebu gonga high five na watu watatu wanne, mwambie Bwana atafanya kama alivyosema, atatenda kama alivyokusudia. Watashindana, lakini umebeba ahadi ya Bwana. Haleluya! Shata ya baya. Shika, tunza ahadi ya Mungu aliyosema kwako. Watu wana maneno, Mungu analo neno. Kama amesema, usiogope maneno ya vyura, acha wapige kelele, lakini la Mungu halibadilishwi kwa sababu watu wamesema. Asante Yesu kwa sababu haombi ushauri kwa watu. Kama angeombaga ushauri kwa watu, na mimi nisingekuwa hapa nilipo. Lakini kwa sababu yeye haombi ushauri na wala hataki ushauri, yeye analiangalia neno lake ili kulitimiliza. Amesema nawapenda wanipendao.
Si Asumani. Wanaosema kwamba wa hivi hawawezi kufika mbali ni kina Asumani. Mwenye ahadi yako na wewe ni Mungu. Tazame huyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikuongeze, bado sijaenda kwenye mnofu, bado hapo napanua magamba, bado. Isaya 55 mstari wa 10. Isaya 55 mstari wa 10. Isaya 55 mstari wa 10.
Isaya 55 mstari wa 10. Maana kama vile mvua ishukavyo
Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko,
na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu.
bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Sikia. Anasema kama mvua, anazungumzia kwanza mvua. Hebu sema mvua.
Mvua,
Mvua huwa ikishuka, inasema huwa hairudi bure kwake. Ikishuka lazima inyeshe nchi na ichipushe na impe yule aliyepanda,
mbegu
impe mbegu
na mtu alaye chakula.
na mtu anayekula impe chakula. Hiyo ni mvua. Inaletaga mbegu, inaletaga na mkate. Sema mvua inaletaga mbegu na mkate.
Mvua inaleta mbegu na mkate.
Rudia tena.
Mvua inaleta mbegu na mkate.
Sasa anasema ndivyo lilivyo neno langu, my Jesus, my Lord. Ndivyo lilivyo neno langu, halitanirudia bure mpaka limefanyaje?
Nimetimiza mapenzi yangu.
Mpaka limetimiza mapenzi yangu. Maana yake ni hii: Mungu anaposema neno, Mungu anaposema jambo juu ya maisha yako, haliwezi kumrudia bure mpaka limefanya kama alivyotaka lifanye.
Amen.
Ahadi ya Mungu haibadiliki. Wewe umekata tamaa, neno la Mungu limeshaisha. Lije aliposema imeshakuwa. Kama haijawa, oh, hiyo mbegu yako itakuwa ni mbegu ngumu kidogo, lakini kuota itaota tu,
Amen.
itaota tu, haliwezi kurudi bure hilo neno. Mungu akisema jambo lazima litimie. Mvua inaweza kunyesha na mbegu isiote, lakini neno la Mungu likisemwa kwako lazima litimie. Nasema lazima litimie. Nasema lazima litimie. Sasa labda haujajua, acha mimi nikwambie ahadi ya Mungu ambayo amekwambia. Mungu amesema hakutakuwa na mtu atakayesimama mbele yako katika jina la Yesu. Kama hakutakuwa na mtu atakayesimama mbele yako, hao unaowaona mbele yako ni walinzi. Songa mbele, usiogope kwenda mbele. Nenda mbele katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Unayemwona ni kama anataka kuzuia, ametumwa kukuandalia ushuhuda, ushuhuda wa viwango. Usiogope, songa mbele. Neno, ahadi ya Mungu hairudi bure. Kanisa la Mungu, nipungie mkono kama ndio sasa. Nikuulize swali, je, unahitaji Mungu afanye jambo jipya lenye utukufu mpya kwenye maisha yako? Neno moja lishike sana, usizitupe ahadi zake, usidondoshe ahadi zake. Alilosema amini litakuwa, aliloahidi amini litatokea, alilosema hakika litakuwa. Nasema hivi, alilosema naam, analolisema sahihi lazima litakuwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasema hiyo neema iwe juu yako. Nasema neno la Mungu litimie kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Hebu sema ahadi za Mungu zitimie kwangu. Sema tena, ahadi za Mungu zitimie kwangu. Kwa ukisoma Biblia kuna mahali unasoma unaambia, bado kabisa, sifi leo. Sifi leo kabisa. Bado sijafufua mtu. Bado hajafufuka. Yaani bado.
Uzeeke, uwe na mvi, uone watoto na watoto watoto wako, ili siku tunaenda kuzika tuseme kwa kweli amevipiga vita vyo vizuri, mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Mwendo wewe ufe leo, umepiga vita gani? Umeshinda vita gani? Una madeni songesha, una madeni kausha damu, una madeni hapana kufa kwenu wote kaziro, umwachie nani? Tuanze kulia tunachanga mchanga maneno msibani. Haufi katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema sitakufa bali nitaishi na kuyashuhudia matendo makuu ya Bwana. Kama bado haujayaona haujafa, na hautakufa mpaka uyaone. Sema sitakufa mpaka niyaone. Biblia imeandika kwamba hakika nitauona wema wa Bwana katika nchi walio hai, sio katika nchi waliokufa. Tunatamani tuuone wema wa Bwana katika nchi walio hai. Wema wa Bwana Tanzania, wema wa Bwana Afrika, wema wa Bwana kwenye familia yako uonekane. Ila kwa kweli alikufaga, lakini aliacha amewasomesha. Mkaziro, yaani kweli choka yako choka ya mapamba lile, hajauona wema wa Bwana. Mimi nakuombea kama mtumishi wa Mungu aliye hai, nasema ukauone wema wa Bwana katika nchi walio hai, ukauone wema wa Bwana katika nchi walio hai, ukauone utukufu wa Mungu, ukawaone wana wa wanao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama unanielewa sema amen, na iwe kwako katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikie vizuri, nataka nizungumze juu ya ahadi ambazo Mungu ameziahidi. Angalau nipige moja, muda umeniacha. Moja tu. Ahadi ambazo Mungu ametuahidia ambazo hupaswi kudondosha. No matter, haijalishi unapita mahali gani. As long as Mungu aliahidi kwako, amini ya kwamba yuko hivyo. Ahadi ya kwanza hupaswi kudondosha ni uwepo wake kwenye maisha yako popote utakapokwenda. Hiyo ni ahadi ya kwanza ambayo hupaswi kuidondosha. Hupaswi kuidondosha uwepo wake kwenye maisha yako popote unapokwenda. Sasa nisikie vizuri. Uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu huwa unafanya kazi pale tunapoamini ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Kwanza ufahamu na uamini ya kwamba yuko pamoja na wewe. Lakini usipoamini, usipojua, unaweza ukawa unatembea unafikiri uko mwenyewe. Hiyo ni ahadi ya kwanza ya muhimu sana. Na shetani siku zote huwa anafanya kazi na kazi yake inafanikiwa sana kwa watu kwenye eneo ambalo hawajui. Shetani huwa anatafuta kujua, je, unajua kwamba Mungu yuko na wewe? Sasa ukiwa hujui kama Mungu yuko na wewe, jamaa atakujaribu. Aone huyu anajua kwamba Mungu yuko pamoja naye. Akigundua ya kwamba unajijua uko peke yako na una uwezo wa kujipambania mwenyewe, amekula, amekufanya mshikaki. Sasa hii ahadi ya uwepo wa Mungu kwenye maisha yako haupaswi kuidondosha. Amini ya kwamba unalia, una uchungu, umepoteza, lakini amini Mungu bado yuko pamoja na mimi. Yaani ukijikuta umepoteza vitu alafu kadhani ya kwamba umepoteza kwa sababu Mungu amekuacha, shetani kapata nafasi. Hii sijui kama kuna mtu anielewa. Umetoka kwenye maombi, unafika nyumbani, umetoa sadaka yako nzuri, alafu unafika unapoteza simu yako, unakuta nyumbani umevunja wakaiba. Shetani anakuuliza, kwani unafikiri uko na Mungu wewe? Uko mwenyewe. Sasa ndio maana unajua ole wako. Nasema tena ole wako uungane na yeye. Useme kwa kweli Mungu umeniacha. Waliwa. Ndicho ambacho adui anatafuta kukutambulisha kwa Mungu amekuacha. Sasa beba ahadi.
Kama kuna mtu anaelewa hapa, Yusufu aliingia kwenye shimo, lakini alikuwa na Mungu. Akaenda kwa Potifa akasingiziwa kubaka, lakini alikuwa na Mungu. Akaenda gerezani, lakini alikuwa na Mungu. Maanake Mungu aliwahi kufungwa. Siku alikwenda kwa Farao, Farao akasema, hey, tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Kumbe Roho wa Mungu alikuwepo kwa mbakaji, kumbe Roho wa Mungu alikuwepo kwa mfungwa. Roho wa Mungu yuko na wewe popote unapokwenda. Amini, Bwana yuko pamoja na wewe. Usitazame mazingira, usitazame hali. Watu wanaweza kumkataa mtu aliyempenda, aliyebeba Mungu, na wakambeba mtu aliyempenda shetani. Inawezekana kabisa huku duniani. Watu wanaweza kumkataa mtu mwenye roho wa Mungu wakamkubali mtu mwenye roho wa shetani, tena Lucifer mwenyewe. Inawezekana. Inawezekana. Jina moja la shetani anaitwa kerubi afunikaye. Hebu sema kerubi afunikaye. Kazi mojawapo ya kerubi afunikaye, shetani kabla hajaitwa shetani aliitwa Lucifer, aliitwa malaika wa sifa kule mbinguni. Na moja ya kazi yake, sema ehe, ilikuwa ni kufunika, ilikuwa ni kupamba. Yaani kama kumekuwa kunafanyika tafrija mbinguni, shetani alikuwa anaachilia upako wake, utukufu wake. Yaani hapa panakuwa vimulimuli. Yaani unaona hapa kama, yaani haya makojokojo hayo hamwezi kuyaona. Kumbe yeye ameachilia mwanga wake pale shetani sasa. Kwa malaika wanaingia na celebrate, maana anaitwa kerubi afunikaye. Hata kibaya alikuwa anakifunika kinaonekana kuwa kizuri. Sasa watu wenye roho za kishetani wanaweza kufunikwa na kerubi afunikaye wakaonekana wema, kumbe waovyo. Sasa kwa sababu watu wanaangalia kwa macho ya nyama, wanaona vya kupendeza, kumbe kuna kerubi afunikaye amefunika. Wanamkataa mtu wa roho wa Mungu, wanamkubali aliyepakwa na kerubi afunikaye. Guse jirani yako, mwambie jirani, changamka, usitazame kwa macho. Kerubi afunikaye yupo kazini. Yeah! Na nimekakumegea hako. So amini ya kwamba Mungu yuko nawe mahali popote unapokwenda. Unaweza ukakataliwa, sio kwamba una roho ya kukataliwa. Usije ukaanza kukemea, ninakemea. Kuna wakati mwingine roho ya kukataliwa hauna. Kwani Yusufu alikuwa na shetani gani? Si walimtaka ndugu zake? Si ndio hivyo ilivyo. Mpungie mkono wako mwana wa sasa. Amini katika uwepo wa Mungu. Kitabu kile cha Isaya 41. Isaya 41 mstari wa 10 hadi ule wa 11. Isaya sura 41 mstari wa 10 hadi wa 11.
Isaya 41:10.
10.
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako.
Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako.
Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia,
Nitakutia nguvu na nitakusaidia na
naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Mstari wa 11 malizia.
Tazama, wote waliona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia.
Yes. Kwa nini? Yuko pamoja nawe. Haya yote yanatokea pale unapoibeba ahadi ya kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. Akiwa upande wako, usiogope wingi wa maadui, usiogope silaha walizonazo, usione watu wanaoona hasira juu yako. Amini tu ya kwamba kwa kuwa yuko pamoja nami, siogopi, sifadhaiki wala sitemeki. Ndio maana Paulo anasema, basi tuseme nini juu ya mambo hayo? Bwana akiwako upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Hebu sema tunayaweza mambo yote Ukijua kwamba Mungu yuko na wewe, mabega yanapandaga. Hapo ndio kuna kajenda kakuomba unyenyekevu. Unajua kuna watu wanaomba unyenyekevu. Unaomba unyenyekevu wewe una nini? Huna Yesu, unyenyekevu unatoa, unataka unyenyekevu nini sasa? Unajua inabidi uombe unyenyekevu ukijua kwamba Mungu yuko na wewe. Kuna wakati hata mtu anakuangalia na kutazama mwambie ni wewe taka taka. Usione hivyo, ni Mungu anatupondaga sana yani. Kwa sababu kuna sometimes kuna ngoma nikiziangalia hivi nasema hivi yani haka. Lakini Roho Mtakatifu ananiambia mwanangu, shuka, shuka. Unaambia Yesu nipungue, wewe uongezeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaangalia mtu anakuchawia, anakuloga, ukimwangalia mwenye meno yake yameshiba kisamvu na mchicha, yamekuwa ya njano kama ya senene. Vidole vimejaa nini vile? Anaishi maisha ya shida. Yaani mtu anakusema mabaya, unamwangalia sasa huyu hajionei hata huruma. Unajua kuna watu wanaendelea kuteseka kwa sababu wanapambana watu ambao Mungu yuko pamoja nao. Nikwambie hivi, Mungu akiwa pamoja na wewe, sema yeye, ni wewe unaamua kumtumiaje. Yaani ukitaka kumtumia kama ufunguo, hakuna mlango utafungwa mbele yako. Yaani hakuna mlango utafungwa mbele yako, kwa sababu mahali unasema kama hawezi kupita, unaambia Mungu, wewe ni ufunguo wangu, tangulia mbele yangu, fungua njia. Unashangaa unafika milango iko wazi. Ukiamua unamtumia kama Bwana wa majeshi ya vita, walikuinuka Bwana wa vita, piga hao wenye vielele, wanatandikwa, wanapigwa, wewe unamtumia kama unaamua tu. Unaamua tu mtumie nini? Unamtumiaje? Akiwa upande wako, usithubutu kumtumia Mungu utakavyo kama hayuko pamoja na wewe. Akisha kama kuna wakati unafika unaambia Mungu wangu, sioni njia, lakini neno lako linasema kwamba wewe ndiwe njia, tena kweli na uzima. Ninaomba kwa njia yako nipite, ninaomba kwa njia yako nivuke, hapa sivuki. Yeye anageuka na kuwa njia. Wanasema huyu mtu alipita pitaje? Unajua nilipitia katika Bwana. Haleluya! Wakati wa giza yeye anaitwa nuru. Mahali huoni mbele ni giza, huoni. Machozi yamekuwa machozi, kila mtu amekuwa adui yako, mambo yako yote yamekuwa magumu. Unamwambia nuru iliyong'aa asubuhi, Yesu ni nuru ya uzima, ng'aa kwenye maisha yangu niweze kupita. Fanya nuru Bwana, wewe ni nuru. Utashangaa anatokea kwako kama nuru, na unapata njia ya kupita. Giza linaondoka, hatimaye nuru inatokea. Wakati wa njaa anaitwa mkate wa uzima. Ukiwa na njaa, Mungu ninakula nini? Wanangu wana njaa. Mungu nina njaa. Yesu anatokea kama chakula bila kujua wapi atokea. Mikate mitano, samaki wawili, watu 5,000 wakala wakashiba. Nazungumza na mtu mmoja hapa, kinachotakiwa my friend, amini ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Hiyo ahadi usipoteze. Alisema nitakuwa pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari, nitakuongoza katika njia, jicho langu likikutazama. Amini ya kwamba amesema atakuongoza kwenye njia, hata kuongoza kama hayuko na wewe. Akamwambia Musa, uso wangu utakwenda pamoja nao, nami nitakupa raha. Kama anaenda na wewe, na raha itakuja tu. Yaani kama yuko naamini hilo, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ahadi ambayo hupaswi kuidondosha kwenye maisha yako. Sasa shetani muda wote atajaribu kuonyesha kwamba Mungu amekuacha. Atajaribu kukuhubiria kwamba Mungu amekuacha. Lakini nikwambie, Mungu hajakuacha. Labda wewe ndio unamwachaga. Hajawahi na wala hawezi kukuacha. Lakini wewe ndio unamwachaga. Na alikujaga, na hata ukimwachaga anakutafutaga. Ndio maana alikubali kutoka mbinguni akavaa sura na mwili wa mwanadamu, akaja kutafuta kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko na wewe. Kuamini hilo na beba hiyo ahadi kama alisema atakuwa pamoja na nyinyi. Unaumwa, umgonjwa, unapita wakati mgumu, umekataliwa, amini Mungu yuko na Kesho nayo ni siku. Uwepo wako Bwana uwe na Ya kwamba magonjwa